Vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Baba Mtakatifu, nalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu sana, tenda miujiza, mfalme wa falme. Umetupa neema na baraka kuu, baraka ya mvua, baraka ya uhai, uhai tulio nao niwe Bwana umetukirimia, nasi tunazidi kukuinua na kukutukuza, maana unaweza. Pokea sifa, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Kichwa cha mahubiri: nguvu inayoponya, nguvu inayoponya. Mwambie jirani yako, nguvu inayoponya. Mwambie tena mwingine, nguvu inayoponya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jumapili nilikuwa nahubiri pale kanisani, mwanamke mmoja ametabika kwa mkono, alishangaa ghafla tu mkono hauwezi tena. Mume akawa na kazi ya kuukanda mkono, lakini unazidi kuuma sana. Nguvu inayoponya ikatenda kazi ndani ya mkono kwa kufumba na kufumbua. Yule mwanamke alipokea uponyaji hapo hapo. Kuna nguvu inayoponya. Jina la Bwana ibarikiwe. Hauna haja ya kukaa na teso lolote, gonjwa wowote kwenye mwili wako. Huna haja hiyo, kwa sababu kuna nguvu inayoponya. Hiyo ni nguvu gani? Tutaiona baadaye. Nguvu inayoponya hii inaponya roho, inaponya mwili, inaponya biashara na uchumi, inaponya ndoa, inaponya familia na ndoa. Hii nguvu inaponya maeneo yote ya maisha. Hata kama umechanganyikiwa katika maisha, hii nguvu ikiingia ndani ya mtu, huwa hakuna kinachobakia tena kwenye shida ya mwili wako ama mazingira unayoishi. Nguvu hii inaponya kwenye maeneo yote ya maisha ya mtu. Na hivi ninavyohubiri, wale kule mitaani wanasikia, maana sauti zimeachiliwa, na ndani hapa watu wote wanasikia. Sema amina kubwa. Kwa bado mkutano ni moto, ni moto, ni moto, ni moto tu. Na haya ni majira ya watu wa maeneo haya kukutana na uweza wa Bwana, nguvu za Bwana. Kwa sababu kuna watu wametabika kwa miaka mingi sana, mateso yapo tu. Wengine wamekwenda kwa waganga wa kienyeji, washirikina, wapiga ramli, wameliwa fedha na mali, bado mazingira ya maisha yake, miili yao ni matatizo yako pale pale. Kuna nguvu inayoponya. Sema amina kubwa. Nilikuwa nahubiri kwa mchungaji hapa, alikaribisha kwake. Mwanamke alikuwa, hebu njoo ongea mwenyewe. Njoo ongea mwenyewe hapa. Maana ni moja ya mahubiri hapa. Yule mwanamke aliyekuwa mjamzito miaka mingapi utatuambia mchungaji?
Alikuwa mjamzito miaka 5. Kwa hiyo ni ujauzito ambao ulikuwa umetokana na shetani mwenyewe. Alipanda mle ndani, ameteseka kwa muda mrefu, lakini baada ya mahubiri katika mkutano wa injili pale, lile tumbo lilifyatuka, liliondoka.
Pigie Yesu Makofi mazuri sana. Miaka 5 mwanamke mjamzito. Hebu mzee jirani yako, hiyo ni kawaida kweli hiyo? Hilo ni teso baya sana. Miaka 5. Kwa hiyo haijalishi umekaa na mateso kwa miaka mingapi, Yesu akishaingia ndani ya mtu na hii nguvu ikishaingia ndani ya mtu, mateso yote yanayeyuka kabisa. Mwambie jirani yako tena, nguvu inayoponya. Mwambie inatenda kazi hata sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko tuliyosoma anaanza kusema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Kitu cha msingi sana ni katika maisha yako yote, hakikisha unamwadhimisha, unamshukuru, unamtukuza yeye aliyekuumba. Katika maisha yako yote hakikisha kila siku unamshukuru, unamtukuza, unamsifu yeye aliyekuumba, aliyekufanya uwepo kwenye dunia hii. Mungu ndiye sababu ya wewe kuwepo. Alimtumia mama na baba, wewe ukawepo na mimi nikawepo. Lakini chanzo cha uwepo wako wewe hapa duniani ni Jehova aliye juu. Kwa unapaswa siku zote kumwangalia yeye, kumuhimidi yeye, kumpa sifa yeye, kumshukuru yeye nyakati zote za maisha. Hata kama uko kwenye jaribu zito, teso kubwa na aibu imeingia ndani yako, hata kama watu wanakuzomea, wewe una kazi moja tu, yule aliyekuleta duniani, kumpa sifa na utukufu na shukrani, maana anastahili kuinuliwa. Jina la Bwana ibarikiwe. Jambo la pili, hakikisha huyu Mungu unamwabudu siku zote katika roho na kweli. Huyu ndiye anapigiwa magoti, huyu ndiye anasujudiwa, huyu ndiye anainamiwa, huyu ndiye wa kumwangukia nyakati zote. Kuna watu leo wanaabudu watu waliokufa, wanasujudia miungu yao kule kwenye koo zetu, kwenye tamaduni zetu, tunaabudu miungu, tunatumikia miungu, tunasujudia miungu, tunaitolea sadaka miungu. Tunakosea tena, unakosea sana. Unapaswa kumwabudu yeye aliye juu, yeye peke yake ndiye anapaswa kuabudiwa. Unajua, wakati Yesu anajaribiwa na Ibilisi, Ibilisi akampandisha mahali pa juu sana, akamwonyesha miliki yote ya dunia. Shetani akamwambia Yesu, hivi vyote ni vyangu. Si unaona uongo wa shetani? Hivi vyote ni wangu, ni vyangu, hila ya shetani. Swali na kuuliza, shetani ni aliumba hivi vyote? Hapana. Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, yeye ndiye aliyeviumba. Kwa lazima tumwabudu yeye. Shetani akamwambia Yesu, ukinisujudia hivi vyote ninakupa. Na ndivyo wewe unavyodanganywa kule kwenye ukoo, kwenye tamaduni, kwenye mila, kiasi kwamba umemwacha Mungu aliye hai, wapeleka sadaka mahali pasipofaa. Ulikosea kupeleka kule ulikopeleka sadaka zako kwenye mashetani, kule ulikosea, na ni mbaya sana. Hata leo kuna wakazi wa Dar es Salaam wengi tu wanapeleka sadaka zao kwa mashetani pasipo kujua kwamba wanapeleka kwa mashetani. Kesho na kesho kutwa atazuka nabii mwingine atasema hivi, njoo uchukue upako wa kokoto. Atatokea anagawa kokoto, njoo Chukue upako wa kokoto. Hapo utaona watu wanakimbizana huko, kuna upako wa kokoto. Unaambiwa tano weka pale sebuleni, zikae pale. Alafu tano weka chumbani, zikae pale. Hizi zina upako hizi. Alafu mbaya zaidi, wanaokwenda huko walio wengi sana ni wanawake. Nigonge sigonge, niseme siseme, yaani wanawake ndio wanaendaga huko wengi sana. Wamebeba watoto migongoni, wamebeba na chupa wanazozijua wao, ndio wanaendaga huko, wanatoa sadaka zao. Nisikilize vizuri, kwenda kwa mashetani ni pamoja na kwenda kwa mitume na manabii wa uongo. Sasa nisikilize vizuri, si kila nabii, si kila nabii, si kila mtume ni mwongo. Wangapi mnanielewa? Si kila nabii unayesikia na kila mtume ni mwongo. Kuna mitume na manabii leo ni wazuri kabisa, lakini kuna ambao wanatumia nguvu za giza. Na dalili mojawapo ya wanaotumia nguvu za giza, dalili mojawapo ni hii. Ngoja nitoe mfano kwa mtu mmoja hapa. Mwimba kwaya mmoja yuko wapi? Natoa mfano tu, aliokoka vizuri, njoo. Natoa mfano hapa kukuonyesha nabii wa uongo. Nachukua mfano huyu akiwa na nguvu za giza, huyu akifika kwa nabii wa uongo ataombewa, mashetani yatafyatuka, yatamtupa chini. Lakini akiondoka akienda nyumbani, bado anamtesa pale pale. Kesho yake akienda tena, yanalipuka, yanamtupa chini. Lakini akirudi nyumbani, mateso yako pale pale. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi, mateso hayaondoki. Yeye ni kutupa tu chini, hayatoki. Hicho ni kipimo kimojawapo kwamba huyu amekutana na nabii wa uongo. Nabii wa kweli hana mjadala na pepo. Pepo anatoka kwa kufumba na kufumbua. Wangapi mnanielewa? Huyo ndiye nabii wa kweli. Pepo hakai mbele ya nabii wa kweli, mbele ya mchungaji wa kweli, pepo hakai, na wala hatamani kusimama mbele ya huyo nabii wa kweli, maana huyu nabii anakuwa mwali wa moto. Sio wa kawaida kwamba ni nabii ama ni mtume ama mchungaji ama mwinjilisti. Huyu sio wa kawaida tena, amepakwa mafuta na aliye juu. Mashetani hayawezi kusimama mbele ya huyo nabii wa kweli. Sasa tuna watu wamekemewa pepo Januari mpaka Disemba, bado shida zimekaa, ziko pale pale. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapaswa kumwabudu Mungu aliye hai na kutoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Sema amina kubwa. Maandiko ambayo nimesoma, ule mstari wa kwanza, e nafsi yangu muhimidini Bwana. Hapo analeta picha kamili ya maisha ya mtu na Mungu, maisha ya ibada, kwamba wewe binafsi lazima uwe sadaka mbele za Bwana, uwe dhabihu mbele za Bwana. Kitabu cha Warumi 12:1, Biblia inasema hivi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu ni sadaka, dhabihu iliyo hai, dhabihu takatifu, dhabihu ya kumpendeza Jehova Dadangu. Huyu hapa, huyu hapa. Huyu anapaswa kuwa dhabihu baada ya kuokoka tu. Huyu anapaswa awe dhabihu, dhabihu iliyo hai. Jambo la kwanza, dhabihu takatifu. Jambo la pili, dhabihu ya kumpendeza Bwana. Mambo matatu. Huyu hapa mbele za Bwana. Hapo hajatoa sadaka kwa maana ya pesa. Lazima ajitoe kwanza mbele za Bwana, awe dhabihu kwanza mbele za Bwana, ndipo akitoa pesa, akitoa ng'ombe, akitoa mbuzi, akitoa sungura, akitoa kuku, hiyo inapata kibali mbele za Bwana, maana yeye ni dhabihu iliyo hai, dhabihu takatifu, maisha ya ibada. Mungu akubariki sana binti yangu, mpigie makofi mazuri. Baada ya kuokoka tu, wote mliokoka punga mkono juu. Zingatia mambo haya, ni ya muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna watu leo hata wameokoka, lakini hata kutoa sadaka kwao ni shida. Hata kutoa fungu la kumi kwake shida. Kuna watu wameokoka vizuri sana, hata mchungaji wake kumpa 5,000, 10,000 shida. Niseme nisiseme? Hebu ule kane muulize, wewe mchungaji wako umempa 5,000 lini wewe? Hebu muulize tena, mchungaji wako umempa shilingi 5,000 mwaka gani wewe? Hospitali umetoa shilingi ngapi mpaka sasa? Ngapi mpaka sasa? Nisikilize vizuri. Ukizingatia mambo haya na ukawa na tabia, mchungaji wako unampa pesa, unampa kama vile akili zimefyatuka, kumbe zimejaa tena. Yaani mchungaji wako, yaani hapa anaongea kwa ujasiri, maana washirika wangu hapa hawapo. Hapa hawapo. Maana mwanadamu alivyo atasema mchungaji anajifagilia tuletee pesa. Na raha moja namshukuru Mungu, mimi sio mchungaji wa pesa wa mapesa. Mimi sitamani pesa mtu. Hata mshirika wangu siwezi kumkopa. Sasa huo ndio udhaifu wangu. Sio kwamba mchungaji wako akikukopa amefanya dhambi kosa, hapana. Kwanza kwa nini akukope? Mpe bure. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Beba pesa, mpe mchungaji wako. Beba suti, mpe mchungaji wako. Beba kitenge, mpe mama mchungaji. Beba gauni, mpe mama mchungaji. Beba mchele, nenda kwenye nyumba ya mchungaji. Nenda hapo. Jina la Bwana ibarikiwe. Kanisa letu la Kinondoni lile pale. Ukiniuliza mwaka gani mimi nimeingia dukani kununua mchele, hata sikumbuki. Wale wanawake kila mwezi wanakuja nyumbani na wamebeba mchele, kilo, mafuta, wamebeba wale wanawake. Hapo Mungu amewabariki sana. Na wala hatujawaomba, wao wenyewe tu. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tena, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Pesa za wanaume huwa haziondokagi hapa kwenye waleti hapa. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kutoa vizuri mbele za Bwana na mbele za watumishi wa Mungu, lazima uwe dhabihu takatifu kwanza, dhabihu ya kumpendeza Mungu. Unakuwa dhabihu. Kule Wanatoa kwa waganga wa kienyeji, wanatoa pesa nyingi tu kwa waganga wa kienyeji, hapo wanatabiriwa uongo tu. Maana waganga wa kienyeji ni wachawi, wote ni waongo na baba yao ni shetani. Sasa wa duniani wanatoa sana kwa waganga wa kienyeji sana tu. Hapo nisikilize vizuri, maisha yao yanazidi kuwa mabaya, yanazidi kuwa hatari. Lakini ukijitoa kwa Bwana na ukatoa kwa Bwana, ni baraka, ni baraka katika maisha yako. Piga Yesu makofi mazuri. E nafsi yangu umhimidi Bwana. Anasema wala sitasahau fadhili zako milele. Siku zote za maisha yako usisahau wema wa Bwana, fadhili za Bwana, ulinzi wa Bwana, neema ya Bwana. Kila kitu ulichonacho wewe, mpaka nguo ulizo nazo ni Bwana, viatu ulivyo navyo ni Bwana, pesa ulizo nazo ni Bwana, pumzi ulionayo ni Bwana. Usisahau fadhili za Bwana hata siku moja. Wema na fadhili za Bwana zimekufuata siku zote, kila unapoingia na mahali popote unapotoka, wema na fadhili za Bwana zimekufuata. Wema na fadhili za Bwana zinakulinda, zinakuatamia. Sasa hakikisha unatulia na kumpa Bwana sifa na shukurani na utukufu. Kitabu cha Zaburi 136 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako Bwana ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zako Bwana ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, maana fadhili zako ni za milele. Mstari wa 4 anasema, yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni maajabu gani ameyatenda kwako? Kukaa kwako hapo ulipo ni maajabu ya Bwana, ni muujiza wa Bwana. Unalala usiku, unaamka asubuhi, ni neema ya Bwana, ni fadhili za Bwana, ni ukuu wa Bwana, ni baraka za Bwana. Sasa usiamke asubuhi hapo unakurupuka unakwenda kutafuta pesa. Huna muda wa kumpigia Baba magoti na kuambia Baba nakushukuru. Hautakuwa mpagani wewe. Amka mapema alfajiri, kama ambavyo Mungu aliwaagiza wanawake waamke kabla ya kupambazuka. Mungu aliwataka wanawake kabla giza halijaisha waamke mapema, kisha wafanye ibada na kuhudumia familia zao. Na wewe unapoamka asubuhi, hakikisha unasujudu mbele za Bwana. Mwinulie Bwana mikono, mwambie ni wewe umeniamsha, wala si mimi, bali ni wewe Bwana. Fadhili za Bwana zitakwenda na wewe kwenye biashara, kwenye ajira, kwa kila jambo utakalofanya, wema na fadhili za Bwana zitakuatamia. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ule mstari wa 3 Zaburi tuliokwisha kuisoma 103 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako mangapi? Yote. Nazungumzia nguvu inayoponya, ndio ninayozungumzia hapa, nguvu inayoponya. Mwezi wa 9, dada mmoja alikuwa changudoa, aliletwa ofisini akiwa amekata tamaa sana, maana ametungishwa mimba huko mitaani, alafu aliyemtungisha mimba amemwambia usinijue. Alafu mdada yule ni changudoa, kazi hana, kazi yake ndio ilikuwa changudoa. Mwezi wa 9 mwaka jana Alafu yule dada alibeba jambo la pili, aliathirika HIV tayari ishakaa kwenye mwili wake, kwa amekata tamaa, amebeba mimba, ana HIV, kazi hana, na kazi ilikuwa changudoa, maisha yamepigika, hana mwelekeo tena, amekata tamaa. Nikamwambia binti, maana ni dada wa miaka 26, 26, 28, nikamwambia hivi, Yesu ana uwezo wa kuponya magonjwa yote ya mwili wako na magonjwa ya roho. Biblia inasema kusamehe maovu yako yote. Yesu anaponya roho ya mtu. Yesu anaponya mwili wa mtu. Yesu anaponya kila kitu. Yule binti akasema niko tayari. Nikamwongoza sala toba, akampokea Yesu. Nikamwambia sasa umepona roho, Yesu anaponya na mwili. Nikaweka mikono yangu juu yake, nikakemea HIV. Nikamwambia nenda ukapime, HIV haipo tena. Na nikamwambia hospitali ile ile uliyopima uende hapo hapo ukapime hapo hapo. Yule dada akaenda kupima. Unajua madaktari waliitana pale, wakamuuliza mdada huyu, umetumia dawa gani? Walimuuliza umetumia dawa gani? Kwa sababu vipimo vinaonyesha hakuna HIV tena. Yesu anaponya magonjwa mangapi? Yote. Na kwa muda wangu wa kumtumikia Bwana kwa kazi ya Injili, nimeona watu zaidi ya mmoja wakipona HIV. Wengine wako ndani ya kanisa, na mmoja nilimzika mume wake kwa gonjwa la HIV. Nikamwambia wewe ni mwanamke kijana, hili gonjwa kwenye mwili wako halipaswi kukaa. Nikakemea HIV. Yule mdada ni mjane mdada, hivi ninavyoongea hana HIV tena. Yesu anaponya magonjwa yote, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sasa neno maovu ni neno baya sana, ni baya sana kuliko HIV yenyewe. Neno maovu, maovu ni dhambi, kila aina ya dhambi. Neno maovu, hilo neno linabeba dhambi zote. Kuna watu wamezama kwenye dhambi, wamebobea kwenye dhambi. Binti mmoja kahaba akiwa amepigwa na magonjwa na amepigwa na mapepo. Yule kahaba miaka 21 alipoingia ofisini, nikamuuliza binti, we mpaka sasa una wanaume wangapi? Miaka 21. Alafu akatulia kidogo hivi. Nikaona anaanza kuhesabu vidole. Anaanza kuhesabu. Na anaangalia juu, anahesabu vidole. Alafu alipomaliza kuhesabu vidole akasema mpaka sasa nina wanaume 10. Binti miaka 21, dunia imemtafuna, maisha yameharibika, mapepo yamempiga kwa sababu ya neno maovu yamekaa ndani ya mwili wake kwa umri mdogo tu. Wako wengine wadogo zaidi ya hao, miaka 18, miaka 15, miaka 13 wameshaingia, wana wanaume idadi hawana. Maovu ni neno baya, halipaswi kuwepo ndani ya mtu. Waunanisikia uliye mbali na kuletea ujumbe huu, neno maovu ni dhambi ya zinaa, ni dhambi ya ulevi, ni dhambi ya ushoga, ni dhambi ya ulawiti. Neno maovu ni dhambi ya usagaji. Neno maovu ni dhambi ya matusi, ni ubaya wa Kila namna hilo neno maovu hayapaswi kukaa ndani ya mtu. Yuko mmoja mwenye uwezo na mamlaka kufuta maovu yote ndani ya mtu. Mwaka wa 89 ndipo nilifutiwa maovu yote ndani yangu, mwaka 89. Tangu siku hiyo sijui zinaa, sijui ulevi, sijui ushirikina, sijui miungu. Tangu siku hiyo mwaka wa 89 mpaka leo.
Mchungaji Kajuna tumefahamiana kwa miaka mingi. Mchungaji simama, punga mkono juu. Mchungaji Kajuna tumefahamiana miaka mingi. Zaidi ya miaka nafikiri 25 iliyopita. Ananifahamu vizuri na mimi namfahamu vizuri. Kwani mimi hapa ni mzee? Ni bado kijana mbichi tu. Hivi wewe unafikiri mimi, hivi unafikiri nikikata mitaa nikitongoza wadada hawatanifuata kweli? Hivi kweli wewe unafikiri hawatanifuata? Na wengine wake wa watu watakuja tu, kwa sababu uwezo wa kuwahonga pesa ninao, kwa sababu wengi wameshakopwa sana huko mtaani, washakopwa. Anaingizwa gesti, anasema usiwe na wasiwasi. Wanamaliza kazi, mwanamume anamwambia sina kitu, nitakulipa. Yaani nitakulipa mwaka wa 10 sasa haujalipwa. Umekopwa. Tunapokataa zinaa, sio kwamba hatuna pesa, sio kwamba tumepitwa na wakati, sio kwamba tumezeeka, sio kwamba hatuvutii. Unapokaa ndani ya Yesu ndio unavutia zaidi. Kwa hiyo hapa tulipo hatujapitwa na wakati. Kuna watu wanasema walokole hawana pesa, ndio maana hawanywi bia.
Hivyo unafikiri siwezi kununua bia 5, 10, 20, 50? Uwezo wa kunywesha watu bia. Kwa nini hatutaki? Sio kwamba hatuna pesa kama mnavyosema ninyi. Pesa tunazo. Yesu tunaye, wokovu tunao, na Roho Mtakatifu tunaye. Kwa tuko vizuri maeneo yote. Tuko vizuri sana. Wewe mlevi, na kutangazia sisi tuko vizuri sana. Na shule tumekwenda. Hatujapitwa na wakati hata kidogo. Yaani shauku yangu ni watu wa eneo hili wajue kwamba Yesu ana uwezo kufuta dhambi zote na bado ukawa kijana aliye mzuri sana zaidi ya zamani. Yesu anatengeneza, Yesu anakarabati, Yesu anaumba upya, na maisha Yesu anayabadilisha kabisa. Sema amina kubwa. Jitenge mbali na maovu, mkimbilie aliye hai, mkimbilie Mwokozi Bwana, mkimbilie Mfalme wa Falme, Yesu mwenye uwezo wa kuondoa dhambi zote. Toka kwenye nyumba yako, mwende yeye mwenye nguvu na mamlaka, yani Yesu. Yeye anaokoa, yeye anaponya, yeye anabariki. Sema amina kubwa.
Vijana ambao mmembeba Yesu,
Tulia hapo hapo.
Unajua mwaka 89
Nilipookoka nilikuwa sijaoa. Nilikuwa sijaoa. Mwaka 89 nilikuwa sijaoa. Na mwaka 98 ndio nikaoa. Ukipiga mahesabu hapo miaka 9 nilikuwa bachelor. Lakini bachelor aliyejaa wokovu, aliyejaa utakatifu, aliyejaa Yesu, aliyejaa Roho Mtakatifu. Bachelor aliyebeba Yesu, sio bachelor wa kawaida. Nilikuwa bachelor nikaingia kijiji kwa Chaga. Yule mwenyeji wangu alinipenda sana. Unajua ukishapendwa unachinjiwa jogoo, si ndivyo? Mimi mwenyeji wangu hakunichinjia jogoo. Mwenyeji wangu mimi alinipa mdada. Mdada ndiye nikapewa. Mdada akaingia chumbani akasema, nimeambiwa tulale wote, usiwe mpweke. Hapo sijaoa, lakini nina Yesu. Na watia moyo bachelors ambao mko ndani ya Yesu, kaa hapo hapo. Na wakati umekaa hapo hapo, kama umri wako umefika wa kuoa, unainua macho juu, unatazama unayempenda. Jina la Bwana ibarikiwe. Na ukimwambia Bwana nitokee, unipe uliyemkusudia. Yesu anabariki kona zote za maisha. Yule dada akasema, nimeambiwa tulale wote usiwe mpweke. Angekuwa kijana wa leo angesema Mungu akupe nini? Yaani umeletewa mpaka chumbani, Mungu akupe nini? Kijana wa leo. Hey. Nikamtazama yule mdada, nikamwambia dada, chagua mambo mawili. Tulale wote tufanye zinaa, tukimaliza tutufe, alafu tuende jehanamu, au tutubie hii dhambi tuendelee kumtumikia Yesu, tukifa tuende mbinguni. Mdada akakosa majibu. Nilipoona amekosa majibu, nikamwambia mlango ule pale, uondoke hapa haraka sana. Alishakaa kwenye kitanda, alinyanyuka kama mshale, alitoka kwa spidi. Na mimi nikavuta shuka yangu nikalala. Asubuhi kabla jua halijachomoka, nikainuka nikaondoka zangu. Nikasema mazingira haya hayanifai tena. Lakini nikawa nimeshinda na zaidi ya kushinda. Kijana, lazima ushinde maeneo yote ya maisha yako. Lazima ushinde na zaidi ya kushinda. Sema amen. Akusamehe maovu yako mangapi? Yote. Dhambi haifai ndani ya mtu. Dhambi ndio imeleta vita ndani ya ndoa. Dhambi ndio imeleta maumivu na misiba kwenye maisha ya watu. Chimbuko la matatizo yote ni dhambi ndani ya mtu. Leo tunakwenda kukomesha dhambi zote, zote zisiwepo tena. Sema amina kubwa. Pale naendelea kusema, au komboa uhai wako na kaburi. Haupaswi kufa kabla ya wakati. Hivi adui shetani na wachawi wanataka kukua kabla ya wakati, lakini Yesu anataka usife bali uishi kwa neema yake mwenyewe. Pokea uhai, pokea wingi wa miaka, pokea uzima tena. Nami natabiri waliotaka kukua hawatakuwa tena, watakufa wao, wewe utakuwa hai. Waliotaka kuwa ndoa yako, ndoa yako haitakufa, zitakufa ndoa zao, ndoa yako itakuwa hai. Ninatabiri juu yako wingi wa miaka, wingi wa amani, wingi wa utulivu. Pokea Nyingi, amani ya ndoa yako iwe nyingi, amani ya wazazi iwe nyingi. Hautakufa bali utaishi. Na tabiri juu yako, uanze kusimulia wema wa Bwana, fadhili za Bwana katikati ya mtaa unaoishi. Watu wajue ya kwamba Mungu wa Yesu Kristo ndiye Bwana, ndiye Mwokozi. Naifunga roho ya mauti juu yako isikupate tena. Nafunga roho ya ajali isikupate tena. Natabiri uzima, natabiri neema, natabiri baraka, natabiri juu yako. Na kuanzia sasa ulindwe na nguvu za Bwana. Sema amen. Simama mahali ulipo na kwenda kuikomesha roho ya mauti juu yako isipate nafasi kwako tena. Kama uko hapa unajua una dhambi, njoo hapa. Dhambi inaua, mshahara wa dhambi ni mauti. Njoo hapa, kimbia hapa. Kila mmoja afumbe macho wakati huu. Unasema mchungaji, nataka dhambi ziondoke kwangu, nyosha mkono juu. Juu kabisa, usiogope, nyosha tu. Nyosha juu kabisa. Naona mikono mingi. Wewe ambao umenyosha mkono juu, njoni hapa. Na kwenda kufunga roho ya mauti juu yako isiwepo tena. Njoni hapa, usiogope. Shetani alikuwa anataka akuue, utakuwa hai kuanzia sasa. Yesu akasema, kwa sababu mimi ni hai na ninyi mtakuwa hai. Niombe watumishi wa Mungu, wachungaji, wasimame mbele ya hawa wapendwa hapa. Unajijua una dhambi, na wale wahudumu wa kanisa, wahudumu wa kanisa tuwahudumie vizuri. Kama mnachukua rekodi zao, mchukue rekodi. Unaona mapepo yanaanza kukimbia, msaidie hapo hapo, usimwangalie wewe, niangalie huku. Hizo ni roho za mauti zinazotaka kuua mtu kabla ya wakati. Na kama uko mbali unasikia sauti hii, unapiga, tulia kama mahali ulipo, ama utoke mahali ulipo uje hapa, maana kuna nguvu itakuja hapo jikoni ulipo, hutaweza kustahimili. Wewe ni mfanyabiashara, uko nyumbani, tulia hapo ulipo, ama uje hapa. Mapepo yatafyatuka mahali ulipo, hayatakutawala tena. Kila mmoja weka mikono miwili kifuani, weka mikono miwili kifuani. Wasogee tena mbele kidogo. Watumishi wa Mungu, wachungaji wasimame mbele yao. Safi sana. Fumba macho yako kila mmoja. Na kama ni mgonjwa, simama nyuma ya hao watu. Kama ni mgonjwa, simama nyuma ya hao watu. Huyo mwache tu, mfunike vizuri, mwache tu. Kuna operation ya Roho Mtakatifu inatenda kazi kwa watu. Fumba macho yako kila mmoja. Kama unaota ndoto mbaya, ndoto za makaburi zitaondoka kwako. Na kesho usikose uwepo hapa. Kila mmoja aseme maneno haya. Tutulie kila mmoja. Sema, ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu, nimeyasikia maneno yako kwamba unaokoa, unasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Nami nimesimama mbele zako na kuomba Bwana Yesu unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima. Napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uzima katika jina la Yesu. Napokea wokovu, na kuanzia sasa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa nakuomba Yesu uniponye sasa magonjwa yote na mapepo yote kwenye mwili wangu yaondoke sasa, na ndoto mbaya ziondoke sasa katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunifungua na kuniponya kabisa.
Napokea muujiza wangu katika jina la Yesu. Watumishi, weka mikono juu yao, anza kuwaombea baraka sasa. Wewe unayewekewa mikono, anza kusema asante Yesu. Sema kwa sauti, asante Yesu. Wewe unayewekewa mikono, anza kusema asante Yesu. Sema tu kwa sauti, asante Yesu. Sema kwa sauti, asante Yesu. Mapepo yataondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kama kuna ugonjwa wowote kwenye mwili wako, ndani ya tumbo lako, na ukemea huo ugonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ukemea ugonjwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Monita yangu ielekezwe kwangu katika jina la Yesu. Mtu wa vyombo, niwekee monita ielekee kwangu katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na kazi ya shetani, nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na majeshi yote ya pepo wachafu, nasimama kinyume na maruani yote nakemea nguvu za giza hapo hapo, nakemea nguvu za giza, nakemea mashetani, nakemea roho za uchawi katika jina la Yesu. Nafunga kazi za shetani, nguvu za giza, ninakemea mapepo yote ndani ya mwili wako. Na wewe ambaye uko nyumbani, natuma neno la Bwana, nguvu za Bwana, nguvu ya kuponya, naituma mahali ulipo, ndani ya chumba chako, ndani ya nyumba yako. Ninakemea nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kemea pepo, angusha milima, milima yote na vilima vyote. Ninayeyusha mlima wa mapepo, mlima wa uchawi, ninaharibu nguvu za giza. Mwachilie kwa damu ya Yesu nguvu ya dhambi, nguvu ya ulevi ndani yako, naikemea nguvu ya zinaa, nguvu ya pepo mchafu, nakemea ndani yako nguvu ya uchawi, nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakemea mapepo, nakemea mapepo, nakemea mapepo katika jina la Yesu. Na ugonjwa ambao umekaa ndani yako, na ukemea huo mlima, ugonjwa mbaya HIV, na kukemea kisukari, na kukemea malaria sugu, na kukemea UTI, na kukemea, nakemea uvimbe ndani ya tumbo la mwanamke, na uyeyusha huo uvimbe kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu. Nakemea nguvu za giza, roho chafu, pepo mchafu, na kukemea. Mwachilie huyu mwanamke, mwachilie huyu mwanamume, mwachilie huyu binti, mwachilie huyu mtoto. Nakemea mashetani, mapepo wa kuagiza na wakemea, toka, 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 toka! Hautakaa tena makao ya shetani kwenye mwili wako, na yageuza yawe makao ya Bwana. Makao ya shetani kwenye mwili wako kuanzia leo yawe makao ya Roho Mtakatifu, makao ya Bwana. Ufalme wa Bwana uingie sasa ndani yako. Kuna ufalme wa Bwana unaingia ndani ya watoto, ndani ya wanawake, ndani ya wanaume, na uachilia ufalme wa Bwana ndani yako. Naachilia Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Nakemea pepo supiani, pepo uchawi, na kukemea toka kwa binti, toka kwa jina Yesu. Nakemea ndoto mbaya, mawazo mabaya yaliyokaa kwenye akili, na yakemea kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Naachilia nguvu za Bwana ndani yako, naachilia baraka na neema ya Bwana kwenye maisha yako. Pokea, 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 pokea kufunguliwa Pokea kwa jina la Yesu, pokea na achilia nguvu za Bwana ndani yako. Sasa nakemea roho ya mauti juu yako, naikemea roho ya mauti kwenye maisha yako, nakemea roho ya mauti kwenye ndoa yako, nakemea roho ya mauti kwenye familia yako, nakemea roho ya mauti kwenye maisha yako, naachilia ulinzi wa Bwana, ulinzi wa Bwana, ulinzi wa Bwana, uwepo wa Bwana, neema ya Bwana, nguvu za Bwana. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Nafuta laana zote kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa neno la Bwana, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja sasa anza kumshukuru Bwana, kila mmoja anza kumshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Shukuru Bwana, tukuze Bwana.